Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 13 ya mwezi wa 10 mwaka 2023, siku nzuri kabisa, siku ya Ijumaa, kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribisha kunako udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Bila kupoteza wakati, tunaanza udondozi kwa kulitazama gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, matunda ziara ya Samia India, mawaziri waeleza undani wa mikataba iliyosainiwa na faida zake kwa nchi, viwanda 200 vikiwemo vya dawa vyatajwa, hospitali na mradi wa maji umwagiliaji kusambaza mikoa minne, wakulima wa mbaazi wapewa matumaini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika wataka ODAT ipate mshindani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Balozi yataka wa Palestina waombewe 1300 idadi ya raia wa Palestina waliouawa katika mapigano hayo kwa mujibu wa balozi wa nchi hiyo hapa nchini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti hili limeandika kilio gharama uzalishaji korosho, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Nitaifumua wizara ya mambo ya nje Rais Samia, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika fahamu mimba zisizokuwa na mtoto ndani, habari katika ukurasa wa 16. Wanafunzi vyuo kutumia namba ya NIDA matibabu, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Ijumaa ya leo. Pamoja na gazeti Mwananchi mikononi mwangu nalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia afichua uozo mambo ya nje, ni pamoja na ajira kupeana mapande, undugu hamisha hamisha, akosoa uteuzi wa mabalozi wanaoharibu kukaa pembeni, atema cheche. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Ikulu yaanika neema ziara ya Samia India, habari katika ukurasa wa 8. Umi naye afunguka fursa ziara nchini India, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Dhahabu za milioni 562 za naso zikitoroshwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Gazeti hili likiandika waziri wa madini Anthony Mavunde amesimamisha leseni zote za uchimbaji wa madini ya dhahabu ya kampuni ya Nadoyo Minerals baada ya kukamatwa zikitoroshwa dhahabu zenye uzito wa kilo 4.3 zenye thamani ya shilingi milioni 562,289,207. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Majira limeandika mkandarasi wa maji ujenzi wa hospitali wa mchefua Chongolo, habari katika ukurasa wa 2. Waliounguliwa maduka Kariakoo wafanya vurugu, habari katika ukurasa wa 4. Kenya usitisha mkataba wa madaktari wa Cuba, habari katika ukurasa wa 19. Hii ndiyo siri ya ziara ya Samia kuteka vyombo vya habari India, habari katika ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kashfa nzito TRA, mfanyabiashara adai mfumo wa kuchepusha makusanyo alia kutozwa milioni 960 yenyewe yajibu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Kicheko uzalishaji wa dawa nchini, bei huwa mteremko, habari katika ukurasa wa 2. Israel yaitifua Gaza, mabomu yachimbua ardhi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 19 wa gazeti hili. Mahujaji Zanzibar waomba serikali iwasaidie dola, habari katika ukurasa wa 17. TMDA polisi wanasa dawa vipodozi hatari zilizofichwa madukani, habari katika ukurasa wa 3. RC aibadati wiki mbili mabasi 70 yarudi barabarani, habari katika ukurasa wa 3. Gazeti hili limeandika Stars yaelekea Saudi Arabia kuivaa Sudan, habari katika ukurasa wa 23. Simba Sports Club hawatuangushi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 24. Lakini pia gazeti hili michezo limeandika Azam yairejesha Yanga darasani, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Tulitazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kazi imeanza, Rais Samia kuifanyia mabadiliko makubwa wizara ya mambo ya nje, teuzi za mabalozi kuangaliwa upya, ajira za upendeleo kukomeshwa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Mawaziri wafunguka mafanikio lukuki ziara ya Dr. Samia India, habari katika ukurasa wa 3. Umeme kufika kila kitongoji kabla ya uchaguzi mkuu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Akamatwa akitorosha kilo 4 za dhahabu, habari katika ukurasa wa 3. Kiwanda cha mbolea Itracom chaleta ukombozi kwa wakulima, habari katika ukurasa wa 16 hadi 21.
Lakini pia gazeti hili limeandika TRA yatolea ufafanuzi madai ya mfanyabiashara, habari katika ukurasa wa 4. Nitahakikisha UWT inakuwa kimbilio la wanawake Jokate, habari katika ukurasa wa 7. TRA yatoa siku 30 kwa bidhaa zilizotoroshwa kabla ya kupigwa mnada, habari katika ukurasa wa 9 hadi ukurasa wa 11. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru, ukweli daima. Tulitazame sasa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia aweka historia India, afungua neema sekta za kimkakati, hospitali Apollo kufungua tawi Tanzania, soko la mbaazi India sasa ni uhakika, ATCL kuanza safari za New Delhi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kuongoza wa Tanzania kilele cha Mwenge wa Uhuru, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika serikali ya waonya watumishi yasema Simbachawene atoa msimamo mzito, habari katika ukurasa wa 2. Samia ni kielelezo mafanikio ya wanawake tamu wa habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Rais Samia avunja ukimya uraia pacha, asema unahitaji mjadala wa kitaifa, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika wodi 228 za jengwa kuzuia vifo vya watoto njiti nchini, habari katika ukurasa wa 5. Wa Tanzania tumuunge mkono Samia, JMAT wasifu uwezo wake katika uongozi, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika waliopewa talaka wapewa semina kurejesha tabasamu, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Jicho letu sasa ni katika gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele, wadau wapongeza matunda ziara ya Rais Samia India, vicheko zaidi mikoa ya kusini kupatikana soko la uhakika la mbaazi na korosho. Wakulima wasema Rais Samia aendelee kuzunguka duniani kutafuta suluhu ya matatizo ya Tanzania, hasa soko na teknolojia. Wasomi wasema anatekeleza kwa vitendo ahadi yake ya kuhakikisha anaifungua Tanzania kimataifa. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Rais Samia, ubalozi si sehemu ya walioharibu, anayeharibu ni kuachana naye. Akamatwa akitorosha dhahabu ya zaidi ya shilingi milioni 500. Bashungwa, daraja Magufuli limefikia asilimia 78 kukamilika. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. TANROADS ibuka kidedea tuzo za utawala na rasilimali watu. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga Ijumaa ya leo. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Ninalo gazeti Mwanahabari lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni daraja la Magufuli lafikia asilimia 78. Waziri Bashungwa amshukuru Rais Samia kuendelea kutoa fedha kuhakikisha kazi inaendelea bila kukwama. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. TARURA Morogoro yajidhatiti kusimamia mikataba ya ujenzi wa barabara. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Miaka miwili ya Rais Samia, Shinyanga yapokea bilioni 34.7 sekta ya afya. TANROADS yatoa tuzo utawala na rasilimali watu. Jitihada za mtendaji mkuu Mohamed Besta zaleta matunda. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Akamatwa akitorosha dhahabu ya mamilioni ya fedha. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanahabari, gazeti bora. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Ijumaa ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata ikiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Konkon apewa mechi 4 Yanga, Gamondi atoa msimamo wake. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kibu Chama wamtibua kocha Ngaka ahoji Waarabu wamewezaje. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Ni AFL robo fainali Simba vs Al Ahli Ijumaa Oktoba 20. Tanzania yapewa Nigeria, Okocha taka uraia pacha. Habari katika ukurasa wa 13. Bila Tony Arsenal haibebi ubingwa. Feitoto aachwa tena Stars. Mghana fresh Tabora United. Ehe, Mason azua taharuki. Habari katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti hili limeandika Euro leo ni Uholanzi versus Ufaransa, mchezo utapigwa saa 1 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa undani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini pia ninalo gazeti Championi Jumaa ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Simba Sports Club watangaza kiama kwa Waarabu, Robertinho atenga dakika 180 za kibabe. Kigogo asema wanaitaka rekodi, wazindua uzi mpya AFL, amtaja Manula. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mashine tatu za mpa mzuka Gamondi Yanga, Maxi Pacome waachiwa msala huu Yanga Sports Club. Manula ashusha pressure Simba Sports Club, beki Man United Arsenal bingwa EPL 2023-2024. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion Ijumaa ya leo. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Nalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe katika ukurasa wake wa nyuma habari za michezo na burudani limeandika Simba hatutawaangusha, yaahidi furaha michuano ya AFL ikizindua uzi mpya, habari katika ukurasa wa 23. Azam yairejesha Yanga darasani, habari katika ukurasa wa 23. Lakini pia gazeti hili limeandika United haijaamua hatma ya Masho, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Linalo gazeti wa Machinga ukurasa wake wa nyuma habari za michezo na burudani limeandika Ali Salim aitwa Taifa Stars kuivaa Sudan. Simba Sports Club yazindua jezi mpya maalum kwa michuano ya Afrika. Vitor Roque athibitisha kujiunga Barcelona. Habari zote zinapatikana kwenye ukurasa wa 14. Nalo gazeti Mwanahabari lenyewe katika ukurasa wake wa nyuma habari za michezo na burudani limeandika Simba yazindua jezi mpya za AFL, Tanzania yapangwa kundi F AFCON 2023. Kimataifa, kitita cha Joao Felix hadharani. Saudi Arabia yamjaribu Karim Benzema, Lionel Messi kudondoka Inter kwa mkopo. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti hili likiandika kundi la Taifa Stars ni kundi F likiwa na timu za Morocco, DR Congo, Zambia pamoja na Tanzania yenyewe. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Mwanahabari. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Live TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.